Isiendelee. Wazee wote sema eh! Baba Mwamburi, Baba Mwamburi. Watu wa kijiji ndio wanajua wewe ni Baba Mwamburi. Nakwambia, na mimi sijatuma mtu muanze kuenda kufanya DNA na ile kitu kingine yote. Mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali wamama. Sasa mimi mahali nimefika, mtoto wangu wa mwisho anaelekea miaka 10. Hakuna vile naweza weka reverse gear. Kila siku lazima nipige simu nyumbani na wote wana demand, wacha niongee na daddy, wacha niongee na daddy. Itawezekanaje niamke niseme hebu twende, huyu mimi nashuku? Niliambiwa historia nyingine jana, baba fulani mahali fulani alikaa hivi akigawanya shamba, alafu akaambiwa nani, kwa nini hujampatia? Akasema ndiye eti yakwa, hii ndiye eti yakwa, ndio nata yakwa. Yaani akasema huyu mjinga akae kama ni wangu. Tutafuteni mahali tukae pamoja na uambie Baba Mwamburi, acha nitumie tu mfano. Kuna siri nimekuwa nikiogopa moyoni, nimeficha muda mrefu. Na leo nataka tuongee. Sijui kama utanikatakata na panga, sijui kama tutakuaje. Wamama wote Bwana asifiwe. Haki hiyo amen iko na sauti ni kama nyinyi wote ni innocent. Munajua na munajua na munajua na munajua na munajua. Siendelei zaidi ya hapo, maswali sikuwe mingi. Wazee, hamkubali kina mama washike simu zetu. Nilikuwa nafungua laptop yangu nikionyesha my wife vitu kidogo kidogo, alafu kasichana kaingine kalinitumia friend request, kako Amerika, kametengeneza nywele inanyoroka hivi alafu ina shine, akiongea anatupa nywele namna hii. Akaniuliza, na huyu ni nani? Saa hiyo ungesikia vile roho inadunda. Nikasema huyu ni nani? Lakini kusema ukweli, haki mimi naongea ukweli, si niko kwa madhabahu. Mimi sina uhusiano wowote na huyo mwanamke, alitokea tu. Sasa nyinyi jameni, ndio tuweze kuexplain, tuambie mjue ukweli. Bado mnafanya utafiti na uchunguzaji na mnatufanya tunakaa kama suspect kwamba kuna watu wengine tuko nao kule nje. Wazee wote, nataka kukuomba kuanzia leo, enda ukafunue password na pin ya simu yako na upatie bibi yako. Wamama wote oye! Lakini kabla hujafungulia password na pin, wao wakuambia hao watoto wote ni wanani. Na hiyo ni siri, na tunaogopa. When the truth is revealed, tunaogopa. Tunaogopa. Ni kitu ambacho pengine sasa tunacheka na kufurahi, lakini unajua hii siri ikijulikana, nyumba yangu, familia yangu, na aibu ile itanipiga, itafika pia kwa jamii ya wakwe. You understanding me? Yes. Listen to me. The best way to overcome what you fear is by confronting it. Unasema kama Esther kwa Biblia, kama mbaya mbaya, nimekutuma mbele Mungu, nisaidie. Kikiumana, wewe ndio unajua vile utarekebisha, lakini it is enough kuishi maisha ya blackmail na kukaa ukiogopa. Saa ingine unaogopa na ujui, saa ingine hata hujajulikana, lakini unaogopa. Hebu uliza mwenzako, unaogopa nini? Unaogopa sana. Unaona mahali umekaa, umekaa hapo kwa sababu umeona nani ako pande ile, ulikuwa unaletwa vizuri ukae chini, ukaona nani si ndio ule, na uko na shilingi fulani zake, deni yake, ukasema hapana, mimi nitakaa hapa. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na si mapenzi ya Mungu kwamba sisi Tuishi maisha ya kuogopa, si mapenzi ya Mungu. Kwenyu kumekuwa kwa ukoo wa kurithi mambo ya kimaajabu, na wewe ulijipata ndani ya vitu za kimaajabu. Familia yenyu kila mwaka lazima ifanye tambiko za kimaajabu, na wewe ukajipata na unaogopa watu wasipate kujua. Kuna ukoo ya kurithi tabia za kiuchawi na ushirikina, na unajua hata ukitembea namna hii, we mwenyewe uko na hizo nguvu za kutupia watu macho na wanarukiwa na ugonjwa. Uko na nguvu za kurushia watu visirani. Wachawi wote kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aseme umemulikwa leo. Unaogopa ukweli usijulikane kwa mambo ambayo ni ya siri, ambayo unajua wewe mwenyewe na unahusika kwa hayo mambo. Mengine ulijipata, mengine mwenyewe ulijihusisha. Tulimzika mwenzetu mwaka uliopita, tukikuja kumalizia mwaka, na tulikuwa na yeye pale na hatukujua. Mnisamehe, nitasema tu kwa sababu I'm part of the authority and pale baadaye tulipochunguza tukapata alikuwa ameingiana na kikundi cha Illuminati na akaandikia barua, na sisi tunashangaa, sisi ndio wakubwa yake. Hii kijana hii mapesa inaingia ingia kwa M-Pesa, anafanyia fanyia watu vitu za kimaajabu, ni nini mbaya? Na sasa Illuminati ikaanza kumuitisha baba yake, mama yake, wakikulwa kulwa hivyo. Saa zile ilifika kuitisha bibi na watoto, aliwaambia nimewapatia kafara ya kutosha, sasa nyinyi na mali yenu mkae hapo. Ndio alimkamata, alipatwa amejinyonga kwa shamba. Uliza watu wa Rockland watakushuhudia ukweli. Na akaandika barua na tukachunguza, isikuwe ni maneno ya maneno ile, unajua maneno ya kando. There was a confirmation the man alikuwa amejoin Illuminati na alikuwa kwa kikundi hiki cha Mafreemason, kwa ufupi wanaitwa devil worshipper. Na sasa tukiwa hapa, kuna ile majaribu ya kusukumwa, msukumo kwamba upate utajiri ya haraka, upate madaraka ya haraka, upate kuinuliwa kwa haraka. Haya basi, unaenda unajisajilisha. Ukishajisajilisha, wanakwambia masharti ni hii. Ya kwanza utakubali, kabla ujue shetani ana gift ya bure, shetani ana karama ya bure. Na sasa umejipata uko hapo ndani, umekwama, hakuna mtu wa kuambia, na maisha yako ni ya uoga, watu wasipate kujua. And you are desperate, na umefungiwa ndani katika hiyo mtego, hauwezi fanya lolote na unaishi kuliko hizi milioni nilikuwa nakimbilia, na sasa nasikia sauti ya baba yangu, sauti ya mtoto wangu, sauti ya mama yangu ikilia kwa kaburi, kwa sababu nilimtoa kama kafara. I'm telling you my friend, mambo bado. Kama utajisalimisha, wanakukujia. Shetani ni mbaya na hana rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu guza aliye karibu nawe umwambie, ni siri gani hiyo umetufichia? Ni siri gani hiyo umetufichia? Nikimalizia na hii, wewe usikani na shetani na uchawi na ushirikina, lakini hujatosheka vile Mungu amekuumba, haswa haswa wadada wenzetu. Hey! Hey! Unaenda kasisi, nikubali nisihubiri kama kwa madhabahu, nihubiri kama crusade.